Na kwingineko katika kaunti ya Kisumu ni kwamba kulikuwa na sarakasi mapema hii leo kwenye afisi za bunge la kaunti ya Kisumu baada ya spika mshikilizi wa kaunti hiyo kuwasili afisini mwake na kukuta afisi hiyo imefungwa, jambo lililomfanya kuivunja kufuli iliyokuwa mlangoni, huku akidai kwamba wapinzani wake wanamhujumu kisiasa. Victor Ogalle na maelezo zaidi.
Not recognize me at all at all.
Maafisa wa usalama walikuwa na wakati mgumu wakati spika mshikilizi wa bunge la kaunti ya Kisumu Pamela Josi alipowazomea baada ya yeye kuwasili ofisini mwake na kupata imefungwa kwa kifuli. Muda mfupi baadaye, karani wa bunge hilo Owen Ojuok akawasili na kutaka kuwazuia wanahabari kupiga picha. Huku akiwa amejihami na makasi spesheli, Pamela aliweza kuvunja mlango huo na kuingia ofisini mwake. Kwa mujibu wa Pamela, hii sio mara ya kwanza kwa ofisi yake kufungwa kwa hali isiyoeleweka, licha ya kuwa bunge la kaunti ya Kisumu ndilo lililomchagua ashikilie wadhifa huo.
Today in the morning I came again. I got that office has been locked and the administrator is not nowhere to be seen. So I decided to use this again as my key to open this door. I've opened this door.
Haya yanajiri siku chache baada ya kinara wa CORD Raila Odinga kuzuru bunge hilo ili kuwapatanisha wawakilishi wa wodi, spika na gavana kufuatia mvutano baina yao.
I have my key with me. I know I'll break it again. I'll break the padlock. I'll break it even 10 times.
Victor Ogalle, KTN, katika kaunti ya Kisumu.